Ile kitu imetuleta katika kuleta hii taarifa ni ya kwamba kuna interview ilifanywa na ofisi ya rais ya ma chief. Na hii interview ilifanywa inaonekana imekaa sana, na sisi tumekaa sana bila kuwa na chief, na tunasikia rumour inaendelea hapa ati chief wetu sio mtu wa Mwangaza.
Imetutishia ni kwamba tukasikia Naito si mtu wa hapa, alitoka Meru akaja akafanya interview. Naitore ni wa hapa Isiolo. Nakumbuka ni miaka 1999 2000 hapo nilikuwa namshonea uniform ya primary school hii St. Kizito.
Na ile kitu imetuleta hapa tukiwa wakaaji wa Mwangaza kwa ofisi ya assistant chief haina mtu, na ilhali msichana wetu alifanya interview na akapita, lakini kuna propaganda zimekuja katikati, ofisi iko empty, na wale wanapinga, kuna wenye wamekuja kupinga Naito na hatujaelewa ni watu wa aina gani wao, lakini tunajua ni mambo ya siasa, na tunasema tafadhali mambo ya siasa iishe ili kwa ofisi tuhudumiwe.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Kwa majina naitwa Paul Nkunja, mimi ni mkaaji wa Mwangaza na wale tuko nao wako nyuma yangu ni residents wa Mwangaza. Ile kitu imetuleta katika kuleta hii taarifa ni ya kwamba kuna interview ilifanywa na ofisi ya rais ya ma chief. Na hii interview ilifanywa inaonekana imekaa sana, na sisi tumekaa sana bila kuwa na chief, na tunasikia rumour inaendelea hapa ati chief wetu sio mtu wa Mwangaza. Huyu chief nursery school alikuwa St. Kizito, primary school akamalizia St. Kizito, secondary school, high school akaenda hapa Kiwanjani na akamalizia hapo, na yeye ni resident ya Mwangaza. Yeye na familia na mama yake na ndugu zake wanakaa Mwangaza, na hata yeye ameolewa anakaa Mwangaza, na hata watoto yake wote wanakaa Mwangaza, na watoto wake wamefikia age ya kuwa na vitambulisho na wote ni wakaaji wa Mwangaza. Sasa ndio tunauliza serikali, kama mama alifanya interview, ni mambo gani ingine inaendelea kusema yeye sio resident ya Mwangaza? Sisi tunasema tukiwa watu wa Mwangaza, Naito ni mtu wa Mwangaza, ni kweli? Naito ni mtu wa Mwangaza, na kama wanataka kufuatilia wafuatilie wajue, lakini ile kitu tunajua Naito ni mtu wa Mwangaza, na wanafaa kama amepatiwa hiyo cha chief apatiwe aendelee kutawala, lakini hii maneno ya kusema ati yeye sio mkaaji wa Mwangaza ni uongo. Ile kitu ingine tumeona imetushindisha, tumeshindwa na Isiolo ni wakati unaenda kuserve barua kwa maofisi ya kama ya county commissioner, DC nao wengine, ofisi zote za Isiolo hawareceive barua, kwa sababu sisi tunaelewa ukipatiana barua yako inastampiwa, inaonekana imeingia kwa hiyo ofisi. Sasa tumepatiana barua tukiambia secretary wa stamp, wanatuambia they have no authority, of which mi najua authority ya kustamp barua ya kusema imereceiviwa ni ofisi ya secretary wa DC ama wa DO ama wa DCC. Sasa kwetu tunaserve, alafu barua haijaonekana kama tumepeana. Kwa hivyo the issue is tuna request hata national government, sababu tumeserve barua kwingi. Tukienda tu tunapatianga secretary barua, ana stamp, anaonyesha amereceive na anapeana date. Hiyo mambo inaisha. Lakini ukienda Isiolo it is an argument in between wewe unaenda kuserve na secretary. Hata anakuambia yeye ni lazima apewe ruhusa na DC ama mkubwa kuonyesha amereceive barua. Kwa hivyo tunaona kuna kitu haifanyiki mzuri katika kaunti ya Isiolo.
Majina mimi naitwa Stanley Mutea.
Imetutishia ni kwamba tukasikia Naito si mtu wa hapa, alitoka Meru akaja akafanya interview. Naitore ni wa hapa Isiolo. Nakumbuka ni miaka 1999 2000 hapo nilikuwa namshonea uniform ya primary school hii St. Kizito, na hata alipoenda St. Paul pia nilikuwa namsia secondary Isiolo uniforms. Sasa sisi tunashangaa ni aje anaambiwa sio Mwangaza, anaishi Mwangaza, amezaliwa hapa, watoto wake wenyewe amepata hapa na ameolewa hapa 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 Mwangaza. Si ni kweli wananchi?
Mi ni mkaaji wa Mwangaza na ile kitu imetuleta hapa tukiwa wakaaji wa Mwangaza kwa ofisi ya assistant chief haina mtu, na ilhali msichana wetu alifanya interview na akapita, lakini kuna propaganda zimekuja katikati, ofisi iko empty na wale wanapinga, kuna wenye wamekuja kupinga Naito na hatujaelewa ni watu wa aina gani wao, lakini tunajua ni mambo ya siasa, na tunasema tafadhali mambo ya siasa iishe, ili kwa ofisi tuhudumiwe. Kama mimi niko na mwanafunzi secondary, naenda na hizi bursary ni lazima istampiwe na kwa chief, lakini hatuwezi pata, tunaenda kuhangaika zaidi ya Kiwanjani ili tupate stamp. Na kuna barua ambayo inapaswa kukuja ili huyo mama aingie kwa ofisi na bado haijakuja. Sasa hatujaelewa vile kunaendelea, but sisi tuko na shida kabisa. Vile mnaona wananchi wakiwa hapa, ni shida umetuleta, na kama tumeletwa na shida, serikali itushughulikie tafadhali. Kwa hiyo hayo ndio yametuleta hapa. Naito amezaliwa hapa, amesomea hapa primary, secondary amefanyia hapa, kila kitu, ID ni hapa, ako na watoto wakubwa pia wako na ID na pia ni wakaaji wa Mwangaza. Tunashangaa mwenye anakuja kusema ametoka mbali, ni mbali gani ametoka? Na sisi wakaaji tunajua ni wa hapa. Kwa hivyo hao wanasema ametoka mbali, hatujawaelewa. Hiyo ndio sisi imetuleta hapa.